Tu kile kinataka kuyumbisha usalama Burundi, wanakukamata kwenye upo. Lakini sisi hapa kwetu Uvira aiza Kongo hatuyui contrat iko je entre gouvernement congolais na ma maison de télécommunication.
Pole
Ile contrat yabo, convention yabo iko je? Na kama convention yabo haiko ya kupana ya kutia wazi watu ambayo wale wako wanayumbisha usalama hapa kwetu Uvira, tuna recommander ku gouvernement congolais ijiimpose, iambie ma maison de télécommunication ichangie kwa kuleta usalama ndani ya Uvira, isaidie usalama kuleta isaidie kwa kuleta usalama ndani ya nchi yetu ya Kongo.
pole, bien sûr.
Mimi siwezi ita mtu wala mimi nitakufanya hivi kisha mwenzangu analebeba numéro ku maison banashinda kunionyesha mimi. C'est-à-dire na hapo bako bana contribuer ku insécurité ambayo inaendelea kufanyika hapa kwetu Uvira.
No, inaweza kuwa basikuoneshe, hakuna shida, lakini kama ni polisi ndio alienda, inspecteur akaenda pale, mtu mwenye iko chargé na kufanya sécurité akawaomba, wanaweza msaidia juu ya kufanya ma investigation.
Numéro ambayo ndio nakwambia ndugu mtangazaji, hakuna nisikilize nikwambie ndugu mtangazaji, hakuna siku na service ya sécurité zinafikaga, ANR inafikaga, na maire de la ville anafikaga, na procureur na police na DG zinafika, lakini wanasema mpaka wangojee réponse Kinshasa, na ikienda ile réponse wanaitafuta inakuwa wanaipitisha ile mambo yote mpase simple. Oro na wale wenyewe walikuwa kidnappés wanaendelea kusubiri. Wengi zaidi wanatuma pesa kwenye Airtel Money, kwenye M-Pesa, kwenye Orange Money. Lakini sasa kudénicher wale watu ambao wanazidi kupokea pesa kwa watu wenye walikuwa enlevés, kuwasema ni mtu fulani, lakini hakuna hata kidogo. Ile kabisa inatia hasira ndani ya raia ya Uvira, aiza raia ya Sud Kivu.
Kwa kumalizia malizia, naona muda inayoyoma, maybe tumalizie malizie ya tumalizie malizie
Ndio muda kwangu mimi, ndugu mtangazaji, ku matière tuko nayo naona ni matière mzuri, nilifo tuoneshane wazi. Ku matière tuko ndani ni matière ya mzuri, kama muda na yoyo mangambo yako kufuatana na muda yenye ipo ni vizuri, lakini mimi niko tayari, hata tumalize saa 5 za usiku kukwetu haiyakuwa shida.
ya juu ya émission
Kaka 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 Kiza, unaniruhusu ya mwisho na mimi nimalizie?
okay.
Ye kakangu, mimi nakumbuka yapita kisha kwa mwe dema 3 mois, yeye maire de la ville yetu wa pale Uvira, yeye Monsieur Kiza Muhato alitishaka watu na kalancer message ya kusema keme il faut bakwe najua mtu mwenye anatoka na mwenye anaingia, kazi anakuya fanya anafanya anatumika wapi, juu iko inasaidia watu ku sécurité.
Oui, ndio,
Sasa ile demande ya maire de la ville iliendeleaka, watu walijuaka puuzia.
Ndio, ndugu mtangazaji, ile habari ya meya wa muji alitoaka vraiment ilisaidiaka, lakini sasa kwa kuwa walitoaga macahier de ménage, ile cahier de ménage ni cahier ya kuenregistrer ule wote mgeni ambaye amefika huko, nakutana sasa kuipratiquer sasa wale wa chief kata, wa chef d'avenue, wa de cellule, ndio ilikuwa inakuwa ubovu zaidi, kwa kuwa wakati ile cahier de ménage kweko chef wa kwanza ni nyumba kumi, juu nyumba kumi na contrôle nyumba kumi, anapaswa kujua watu wangapi, wale watu wote ya nyumba yake 10, wanani waliingia na wanani walitoka. Na ndio walitiaga ile ma checkpoint, yani ule mabarière ya checkpoint ndio ile ziko mpaka saa hizi, na ile nayo iko inasaidia kwa kuwa kuna silaha ambazo ziliwahi kukamatiwa hapa Kala kwa kupitia ile checkpoint, na kuna ingine silaha iliwahi kukamatiwa hapo Ruzozi nani Kivovo, wakati ule motard alitia silaha ndani ya moto machafu ya pikipiki na wakaikamata. Ile kabisa ilisaidia, ile kabisa iko inasaidia, lakini sisi hapa raia kwanza, sisi ndio tunaweza kuomba raia, sisi kwa sisi ni lazima tuchunguzane. Unajua kama huyo haumfahamu, huyo haumfahamu, unapasha kumuuliza.
Muulize bana, msamahani, mimi ni mtu fulani, mimi ni raia wa hapa Kavimvira, aiza wa Mulongwe wala Wakasenga, nilikuwa napendelea kujua tujuane wewe ni nani. Lakini sasa baadhi ya watu wengine ambao wania mbaya ndio unakutana wanasema eske wewe uko na ile competence aiza kwa habilité kwa kuuliza mwenzako akupatie kitambulisho. Hapana, ile ni tabia mbovu, na ndio maana ninaomba wa raia wote wa Kongo, kwa upekee wa raia wa Uvira na hapa kwetu Kavimvira, tutoshe ile mentalité. Sécurité haiko affaire tu ya serikali, sécurité ni affaire ya watu wote ambao wanaishi ndani ya Kongo.
Asante sana.
Parce que hakuna nchi ambayo inaweza endelea kama usalama haupo, na hakuna nchi yenye raia icontribue kwa usalama. Tukienda Tanzania, Tanzania hapo ni raia ndio inalinda nchi. Mimi naweza kuwa ninaenda kwa ndugu yangu pale, lakini yule ndugu yangu ndo atanisema bana, anaita askari polisi, aiza anaenda kwa mkuu wa kata, kwa mwenyekiti, anamwambia bana, huyu mtu bana, ni mgeni hapa. Na mimi nikienda pale ananicheki na ananicheki vitambulisho, anaangalia kama vitambulisho vyangu vinaenea. Lakini kwa sasa kwa nakutana mtu ukiuliza mwenzako leta kitambulisho, anaweza kuanza kusema mambo mengi na matusi juu. Kwa hiyo kabisa ile tabia ndio tuiache, na raia yote itusaidie serikali, tucollaborer kwa pamoja kwa kuleta usalama ndani ya nchi yetu ya Kongo. Et aussi tunaomba wakuu viongozi ambao wanahusika na sheria tuache ile wanasema impunité. Na ndio maana tunalomba wakati wanabana wabandia hapa, ni lazima pao panakuwa wana déplacer, yani mfungwa mtoto wa Uvira ameiba hapa, msiwasimfungie kwenye jela yetu ya Uvira, hapana. Wanamubeba hata Kinshasa, wanambeba hata kule Maangenga, wanambeba hata Goma, hata Makisangani kule Mabakongo, wanamtia kule juu ya kuéviter ma influence ya mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba na mtoto siyo wa binamu yangu. Ile ndio iko naleta shida sana hapa.
Asante sana. So muda inaenda, tunaona muda inaenda. Acha nisome comments mbili kwa WhatsApp, kwa YouTube, alafu tutakupatia neno la mwisho ya kufunga emission kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio, hakuna shida.
Naona ndugu Shabani Ekela Sele anaandika kwamba kwa sasa kwa kumaliza hiyo insécurité inaomba nini ifanyike?
Ndio.
So njo swali yake. Utajibu hiyo swali unafanya tu sommaire, unafanya conclusion, alafu na tunafunga emission yetu ya leo. Nashukuru sana kwa ndugu Espoir kwa kupiga simu.
Ndugu,
Asante sana kaka.
Asante ndugu yangu, nashukuru.
ndio.
Ndio, ndio.
Ndio, na nasikia swali ya ndugu yetu Shabani Ekela. Huyo ni mtoto wa Kavimvira.
Ndio, ndio.
Ni mtoto wa Kavimvira, ule ni bwana mkubwa kabisa ambaye amenilea, na ninashukuru kabisa kwa ile swali. Ile swali itafanyika aje juu ya mambo ya usalama iishe? Mimi naweza kumujibu hivi, pakwe implication ya watu wote ndani ya sécurité. Tusaidie gouvernement congolais, tujiimplique. Wale wote wako porini, watoto wetu wa Uvira wenye wako porini waache watoke porini, wajiunge na serikali, wajiunge na armée yetu congolaise. Na gouvernement congolais iangalie kisi gani ya kuéliminer magroupe étranger zote zenye zinapatikana ndani ya nchi yetu, et surtout ndani ya vilima vyetu vya hapa kwetu Uvira. Na wale wenye wako na nia mbaya, mzazi mwenye anayua mtoto wangu mimi iko na silaha ndani ya nyumba, amkanye na atoshe ile silaha aikabidhi wakuu viongozi wa serikali.
Ndio. Ndio, ndio. Asante sana.
Kwa kumalizia nilipenda kusema hivi, kwa kuwa kila mara tuko tuna mabraquage iko nafanyika ndani ya route kuu, aiza barabara kuu ya taifa. Huko nakutana watu wanatoka barebelles kutoka ndani ya nchi ya kigeni, wanapanda wanakuja Mkongo, wanafanya manyanga. Hatujui kama Kongo pako barebelles congolais, barebelles burundais Tunasema ba rebelles congolais bako Burundi aiza Rwanda. Ile ndio shida iko nasumbua hapa kwetu. Huko nakutana saa yote Rutemba bana braquer, Munywema bana braquer. Ile Munywema ni ndani ya cité ya Kiliba. Hapo tunakuwa mu cité ya Kiliba ni karibu na Ongero hapo kilalo ya Ongero. Yani unatoka Kawizi unaingia pale Munywema. Zamani palikuwa kaya ba réfugiés pale. Pale kila mara wako wana braquer watu, wanapiller, wengine wanawawa. Miaka ilipita pale waliwahi kupiga gruneti bisi mbili pale na watu wakakufa kiolela. Sasa ile ndio ile tu tunapenda tuambie wakuu viongozi, gouvernement congolais iangalie namna gani ya kubraquer aisa ya kuéliminer magroupe étranger zote ziko Mkongo na magroupe nationaux zote ziko Mkongo wala magroupe locaux zote ziko hapa ndani ya vilima vyetu vya Uvira, juu ya kuleta usalama kabisa mzuri na raia yote jiimplique.
Yeah.
Wale wanatuache ile matribalisme, ile wanaita ma jalousie na ile mahaine ile, wakati tunazimaliza kabisa na usalama utakuwa hapa. Tusikuwe tunaangalia, tuko na mkono kabisa ya kufanya kazi, na tunaomba gouvernement congolais a créer ma entreprise, baembaucher ba jeune. Ba jeune kwa kutana mtu anatoka kwa masomo anakosa kazi, ndio kunatia souci usisi wa vijana wa moja na kuanza kufanya mambo yenye haiko na kujiintégrer ma groupe armé juu apate pesa mbio. Ni ile tunaomba gouvernement congolais icréer ma entreprise, makazi kwa ba jeune, icréer makazi kwa ba jeunes na ba jeunes wafanye kazi, na hiyo hii mambo ya kuingia ma groupe armé, ya kukuwa na mawazo ya kuingia ya kuibaiba, najua itaisha.
Tunashukuru sana Monsieur le Président, mon président, ye ni président wangu vraiment. Kiza Tiniko, président wa vijana wote. So kama wewe ni mzaliwa wa pale, ujue yeye ni président wako. Heshima zako mzee.
Ndio na kwa kumalizia mimi ninatoa shukurani sana kwa nyinyi watangazaji wa Winnipeg TV, Winnipeg Swahili TV ambayo imependelea kunialika siku ya leo, na ninatoa shukurani sana kwa wanamemba wote ambao wamefata kipindi hiki, na inazidi kusalimu watoto wote wa Uvira, en particulier wa vijana wa Kavimvira ambao wote wako nje ya nchi yetu ya Kongo. Tunasema asante sana kwenu na tuambatane bega kwa bega juu ya kuendelesha mgini yetu ya Uvira. Uvira kama hatupendani, hatukamatani bega kwa bega, itaendelea tu kuborota na hakuna kitu kitaendelea, lakini wakati tunaungana sisi kwa sisi, tunaangalia namna gani tunaweza endelesha Uvira yetu, en particulier Kavimvira yetu kati ambayo ninaipenda zaidi.
Asante sana kabisa, tunakushukuru pia. Leo isikui mara ya kwanza ama mara ya mwisho. Kwa wakati wowote wenye unataka kukuja, kama uko na kitu kenye unaona kwamba unaweza kutuambia watu wote wakusikie, unaweza kutujulisha, alafu tunakupatia program, tunakukaribisha ukuje uongee na watu wote.
Hayakuwa problème, ndugu mtangazaji, mimi nawashukuru sana vraiment watoto wa Kavimvira wenye wako nje ya nchi, ninazidi kuwapenda sana. Mgini yetu iko gisi ipo, mgini yetu iko gisi ipo, na najua participation ya sisi wote tutaendelesha Kavimvira yetu, aiza Uvira yetu na Kongo yetu ya kidemokrasia, kwa kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Asante sana. Asante sana. Alafu hiyo wazo nilikuwa nilikuambia, mi naweza taka kivyangu uende uifanyie kazi, ni kwamba kuorganize maseminaire juu ya kuinvite wale wamama mnaongea nao, uende uifikirie na muifanyie kazi.
Ndio na ndio hiyo kabisa, kupitia hiyo wazo yako, na ndio tunaomba sapoti sana kwenu nyinyi wote, kwa kuwa activité ya sensibilisation ni activité ambayo inapaswa kuwa bien préparée na kuangalia mamoyens inaweza kuwa disponible. Soit hatuwezi tu sensibiliser Kavimvira, tunapaswa tusensibiliser ville yote ya Uvira, territoire yote ya Uvira, aiza twende hata Fizi, aiza twende hata Walungu na penginepo, juu ya kuangalia namna gani tunaweza kusaidia hali ya usalama ambapo inaendelea kuripotiwa vibaya, aiza kuborotwa ndani ya jiji letu la Uvira na penginepo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV.
Leo tulikuwa tumebahatika kuwa na president wa Kavimvira Monsieur Kiza Tiniko ambaye mwenye alitupatia information kuhusu Uvira, insécurité yenye nasumbua watu katika mwingine ya Uvira yote kwa jumla. So tulimfuata na kuna vitu vyenye alikuwa anaongea kwamba selon yeye inaweza kusaidia ku reduce ama kupunguza marisques ya ile insécurité. Kwa wale wote wenye wako jioni tunawatakia jioni njema, alafu wote wenye wako mchana saizi tunawatakia mchana mwema. Tunashukuru kwa yoyote ambaye ametufata. Tumeona ndugu Selemani Ekela ametufata, ndugu Didier Kalombo ametufata, ndugu yetu Espoir bin Mshokole ametufata na akapata muda wa kupiga simu. Karibu sana kaka. Ulikuwa umeshatutupa. Tunaona Ren Manitu alitufata pia. Tunashukuru kwa wote wenye walitufata katika Winnipeg Swahili TV. Kwa yoyote mwenye anaweza kuwa anataka kuongea na sisi ama iko na topic fulani yenye anajisikia anaweza kuongea, inaweza saidia watu, tunakukaribisha. Unaweza kutucontacte. Namba yetu ya simu ile yenye tulikuwa tumetia hapo kwa écran, unaweza kutucontacte ama unaingia inbox unatuandikia. Kama ulikuwa unapenda uongee na watu, tutaangalia gisi tutakuprogramia, alafu unatupatia mada yetu. So tunashukuru sana. Asante sana, muwe na mchana mwema. Ciao.
Mimi nawashukuru sana na mimi.
Asante sana.
Ndiyo kaka, kwa majaliwa tutakuwa pamoja tena. Najua mambo ingali mengi zaidi ya kuongea na watu.
Merci sana kaka.
Mimi nawashukuru.
Okay. Kama jinsi nimesema, namba yetu ya simu hiyo hapo. So unaweza kutuandikia kama unataka, kama uko na mada mzuri yenye ungejisikia kuongea. So tunaweza kuprogramme, alafu tunakwambia siku yenye utakuja. Okay. Merci sana kwa kila mtu ambaye ametufata kwa siku ya leo. Namwona Noela Bahaya ametufata, tunashukuru sana. Ya, hata kesho yake ni vizuri pia unakuwa unapiga simu na comment, inaweza kuwa vizuri tukusikie mawazo pia. Ndugu Solomon pia hakukuwa na sisi leo. Alikuwa shughuli ya kikazi na ndio maana kupatikana leo. Tunaamini kwamba next week atapatikana. Kaka Solo kwenye huko, najua uko natufata. Asante sana, muwe na mchana mwema.